Kwa hiyo swala la NIDA, ninajua hapa wananchi walikuwa wanasubiri kulisikia. Habari ni njema ni kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan tayari ameshatupatia bilioni 42.5 na vitambulisho 5227 juzi vimeingia hapa Karagwe, vinaanza kusambazwa kwa wananchi. Samia oye! Lakini mheshimiwa mgombea wetu wa urais, juzi tumepokea gari mpya kwa ajili ya NIDA na itakuwa inaenda kwenye kata kuhudumia wananchi wasajili kupata vitambulisho. Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, naomba katika shukrani zangu wana Karagwe muungane na mimi tumuhoye lakahoyo tumsime akamama Samia wakora wakora mno. Mama Samia wakora wayoleke ngonziza eza mazima otambuke noyestela oyesige ekura zawe. Mama Samia wakora wakora mno wayoleke ngonziza eza mazima otambuke noyestela oyesige ekura zawe. Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, hawa ni mama zangu na baba zangu na vijana wenzangu. Kwa niaba yao naomba nikuhakikishie Oktoba 29 hatutabaki majumbani, tunaenda kupiga kura kwa Chama cha Mapinduzi, kura kwako, kura kwa mimi kijana wao, pamoja na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, katika kumalizia, naomba nikumbushie machache, na ndio maana tunakuchagua na nimechungulia kwenye ilani mpya masuala ya barabara. Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, barabara ya Kyerwa Murushaka imeshasemwa na jirani wangu Mheshimiwa Nsekela. Karagwe Ngara wakandarasi walikuwa wamesimama simama, lakini ndio maana tunakuchagua ili kazi iweze kuendelea, pamoja na barabara ya Mlongo Rwambaizi ambayo inatuunganisha na nchi ya Uganda. Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, nimalizie hapa mjini tuna soko la kina mama lishe, lakini ninajua kwenye ilani mpya tumeweka hili jambo, kwa hiyo tutakuchagua ili kazi iweze kuendelea kwa kujenga soko la kisasa hapa Kayanga. Pamoja Mheshimiwa mgombea wetu urais, uwanja huu kupitia msaada wako katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kijana wako kwa kushirikiana na halmashauri tumejenga uzio, lakini tunaendelea kujikongoja kongoja ili tuweze kujenga stadium kukuunga mkono jitihada zako za kuendeleza maendeleo ya michezo nchini. Samia oye! Haya, naomba tumpungie Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tumuonyeshe utawali wetu wa kwenda kupiga kura Oktoba 29. Samia oye! Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, tunakupenda sana. Asante sana.
Naomba nimkaribishe Jumaa Aweso kwa salamu fupi. Karibu.
Mama asemewe, mama asemewe, mama asemewe, Samia asemewe, oya asemewe.
Karagwe, punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! CCM oye! Kazi na utu. Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais Daktari Samia Suluhu Hassan, kwanza nikupongeze sana kwa namna ya kampeni zako unavyozifanya kisayansi sana. Piga makofi mengi sana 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 kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini la pili, kwamba tarehe 29 sisi kama vijana wako tunakuombea unakwenda kupata ushindi wa kishindo na wa kihistoria. Piga makofi mengi sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais, 2021 katika mkoa huu wa Kagera hali ya upatikanaji wa maji ilikuwa 59%. Lakini katika kipindi hicho kulikuwa na ahadi mbili ya miradi mikubwa na ya kimkakati ambayo mtangulizi wako Daktari John Pombe Magufuli aliwaahidi wana Kagera. Ulikuwa mradi wa Kiaka Bunazi, lakini mradi wa Kemondo kwa mzee wangu Bashiru. Nataka nikupe taarifa, miradi ile yote ambayo iliahidiwa na mtangulizi wako ndani ya mwaka mmoja umekamilisha, leo wanapata maji. Piga makofi mengi sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini